Mambo matatu angalia kwa president wa 2027. Jambo la kwanza nataka uangalie hapo na uandike mahali hivi kwa kitabu, maana ikitokea hiyo jua ya kwamba huyo ndiye. Kwa maana watu waliniuliza ni nani president 2027. Wengi waliniuliza ni nani president 2027. Wale mlioniuliza president ni nani 2027, angalia mambo haya katika mbele yake. Jambo la kwanza, atashikwa kwa sababu ya kuingiliwa. Namba 2, sikiza vizuri. Namba 2, kwake nyumbani kutaingiwa kwa njia ya kunatafutwa silaha, masilaha, kwa maana itakuwa ikisemekana anahifadhi silaha kwa sababu ya 2027. Namba 2, Gen Z itaingia upande wake, yani Gen Z watamuunga mkono kwa njia kubwa. Nasikia kwenda katika TV, hata kama ni ya Inooro, niambie watu tuombee Kenya. Wewe Jenga wewe na wewe Delito wewe, naomba Mungu mkaniite hapo, niambie Kenya mzima tuombee nchi. Na kwa kusema hili niko na imani Mungu ataiokoa nchi yetu kwa njia kubwa. Namba 3, kanisa itakuwa upande wake na itaonekana kama kanisa inapendelea. Mtazamaji, naitwa Apostle Mureithi na nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu na hudumu kama niko na Yesu, kama vile nilivyowaambia wapendwa, ni kwa sababu kuna wengine ambaye wanahubiri lakini Yesu si rafiki yao. Kwa hivyo ukitaka kuniona mtazamaji, ni hapa Eastern Bypass, ukiwa Kamakis, ukiwa kule kunaitwa Ruai, sema uwekewe Alpha na opposite Malilo, utanipata hapa kanisani kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanasema ya kwamba wangetaka kuniona, namba yangu ya simu iko hapo 0721 na 775149. Hiyo namba iko hapo, haikamatwi na secretary. Mimi ndio nilio nayo, kwa sababu ningetaka pia kunena nanyi kwa njia ya one on one, kwa njia ya simu. Na kitu kingine mpendwa, ukipiga simu yako na uone maybe haikusukuliwa, maybe niko kwa shughuli zingine na ndio siko karibu kwa simu, maana nimeona nimekuwa na vita sana, na especially wale watu wanekuwa wakinitafuta kwa simu na wananipata kwa haraka. Ni vizuri kuelewa kwamba kuna wakati mchungaji anaweza kuwa anahudumia watu wengi, na si kusema ya kwamba wewe pia hana haja na wewe. Kwa hivyo niko na imani mtazamaji, ukipiga hiyo simu utanipata. Na nilisema hivi, kama Mungu ananisaidia kuongea mambo yote ya Kenya mzima na nchi mzima yote, nitasindwanze kwa yako moja tu, ambaye ni kutamuka tu na Mungu anatenda, ama kutafsiri kwa maisha yako yale Mungu anayataka. Kwa hivyo mpendwa, niko na imani utabarikiwa ukinitafuta kwa hiyo namba katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, leo niko hapa katika Safina TV YouTube, na nipata kukubariki na hata pia kukuinua. Na niseme hivi mpendwa, kabla niendelee kwa mambo mengi, ya kwamba tarehe 21 ni next week. Tarehe 21 tuko na mkesa mkubwa sana. Huyu mkesa si mkesa kawaida. Nakaribisha watu wote wa TikTok, nakaribisha watu wote wa YouTube, marafiki wangu wale ambaye mnasema mnanipenda na mna mchungaji ni sauti yako, please, ninakukaribisha tarehe 21 wiki ijayo, ya kwamba niko na mkesa. Na hii mkesa ni wa nini? Hii mkesa kanisa Mungu anetenda ni mkesa wa launching ya Safina TV Kenya, yani TV ile itakayeonekana kwa ma TV ya watu. Kwa hivyo hiyo kwa mkesa huo ndio tutakuwa na launching ya kukata lebo, ya kukaribisha watu sasa, ya kwamba kutoka hapo Safina TV itakuwa open na kuendelea sasa kutoka hapo tarehe 21 na mwezi wa 9 na wa 10 pale utatuona kwa manyumba yako, kwa maruninga. Hebu niseme hapa ili watu wapate kuelewa, kama vile unaonaga Citizen na vipindi vingine utaniona pale.
Na naamini Mungu atakubariki sana na utendea mema ukiwa mmoja wa kutembea hapa Friday. Please, Friday. Kesa inaanza saa 4 inaenda mpaka saa 11:30. Kwa hivyo ikiwa mahali uko, uwe uko Meru, uko kule kunaitwa Nakuru, watu wangu wa Lusagiso, sijui inaitwa hivyo, Eldoret, kule Nyeri, Mombasa, every area yote ambaye mnanionaga na mnaniongelesha, ninawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Wale wako nje ya Kenya ambaye pia ni wananifuata kwa njia kubwa sana, kwa njia ya YouTube wako sasa ndio wanafika 4% wale watu ambao wananiona nje ya Kenya. Vile vile najua tutakuwa tukirekodi zile vipindi mtakuja kuziona, lakini wewe unaweza kufika area hii, uwe ni hebu karibu sana launching ya hii TV. Ni kwa sababu nilikuwa nikisema Mungu atalete neema na neema imefika, na kwa hivyo karibu sana. Oh my God, naomba siku hiyo ukanipatie kazi ya kukutafutia mahali, na Mungu najua atakubariki sana. Na kitu kingine, tutakunywa kachai. Tutakunywa kachai. Kwa hivyo wewe uko hapa utasema ya kwamba na apostle, wacha hiyo maziwa iwe yangu, si Mungu akubariki. Apostle, nabii wa Mungu, wacha siku hiyo sukari ikawe yangu, si Mungu akubariki. Ni kwa sababu ni vizuri vile vile kuwa support ni wa mambo ya Mungu. Kwa hivyo Bwana akubariki sana mpendwa, kwa sababu ya jambo hilo, in the name of Jesus. Leo nataka tuingie katika neno mpendwa, na tupate kubarikiwa. Lakini kabla tuingie katika neno, ningetaka kusema hivi, kanisa la Bwana. Nimeona watu wengi sana wakisema wanaweza kuniona aje na siku yangu ya kuonekana. Siku yangu ya kuonekana ni siku ya Wednesday na Tuesday. Hizo siku mbili niliweka siwe za wageni. Mgeni wowote mahali yuko, mnipigie kwa hiyo simu iko hapo. Nitakupatia appointment ile wakati utaingia. Na nikikwambia ufike saa 6, fika saa 6. Na ili usiharibie yule ambaye maybe aniambiwa saa 6 na wewe ulikuwa ukuje saa 5. Kwa hivyo ningekuomba mpendwa, wewe ambaye unatafuta kuja kuniona ni siku ya Tuesday na Wednesday. Inaitwa siku za huduma ama siku za kuona one on one. Alafu kile Mungu atanisaidia kukuambia na kuambia, na Mungu atakubariki sana. Vile vile ibada ya Sunday tunaendelea hapa. Tunekunja hapa juzi, hatuko wengi kanisani. Kwa hivyo usikuje ukidhania ni watu wengi tu utakuta. Kwa maana kuna kaniliasha watu kwa hiyo kanisa lingine. Nikaambia mama tumika pande, mimi naenda kutafuta watu wangu pande lingine. Na walikuja na wanaendelea kuingia na kukuja. Mungu akubariki sana. Niseme hivi ya kwamba leo wapendwa, nimekuja ni kwa sababu ya nchi yetu. Niseme ya kwamba nchi yetu inahitaji maombi mengi. Na leo nataka kuongea sauti ya Mungu. Na ukae hapa usitoke, maana leo nitaongea mpaka yule anakuja kuwa president wa 2027. Na namba 2, nataka pia kunena juu ya kwamba ishara Mungu kutoka kitambo na hata saa hii, Mungu huonesa ishara wa yule ambaye anakuwa president. Kwa hivyo wakati mwingi Mungu hafanyi vitu tu pa, Mungu aambia watu waangalie ishara aina hii. Hata siku za mwisho za Mungu kuja kusukua kanisa, Biblia inasema tuliambiwa tuangalie ishara. Tukaambiwa kutakuwa na watu kukosana, manabii wa uongo watatokea kwa wingi, mataifa na taifa zitainukania. Tukapewa mambo mengi sana, na ishara moja tu ndio imebakia, ishara ya kwamba ya kurejesha ile nyumba ya Suleimani takatifu Jerusalem, ambaye ilikuwa inajengwa kwa na Mungu akaidedicate. Ithiramu ndio walienda wakajenga pale, kulingana na historia, wao ndio walienda wakajenga pale, na kwa hivyo basi hiyo msikiti utapomolewa na kujengwe pia hekalu la Bwana. Na tuliambiwa ya kwamba kutakuwa na vita ya muda kidogo kwa sababu ya hiyo, na baada ya hiyo vita ya kumalizika Wayahudi wasinde, na baadaye nyumba ya Bwana ijengwe kwa kipindi cha miaka 7. Na tuliambiwa kwamba baada ya hiyo tungojee, kwa sababu mwana wa Mungu atakuwa karibu kurudi. Kwa hivyo kila wakati kulikuwa na ishara. Hata wakati wa mfalme kulikuwa na ishara. Itaonekana hii na hii, mambo itakuwa hivi. Kumbuka mtu ambaye anaitwa Joseph alioneshwa ishara Vile atakuwa maisha yake baada ya kuwa amekuwa mtu mzima. Kwa hivyo lazima unakuta ya kwamba Mungu huonesa ishara, na wakati Mungu anekataa mtu mwingine, anapakaga mwingine mafuta, anaonesa kwa ishara. Kumbuka Sauli na Daudi. Sauli alipakwa mafuta ya kwanza akawa mfalme katika Israeli. Sauli akakosea Mungu. Mungu akarudi akaenda kwa njia ya siri akamwaga mafuta kwa Daudi. Tena ukawa kuna mfalme, lakini kwa watu kadhaa wanajua ishara zile zimefanywa na Mungu baada ya huyu kuondoka. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi leo nikiwa sauti ya Bwana, wapendwa, wewe ambaye uko hapo na unaendelea kuuliza president wa 2027 ni nani na nchi itaendelea namna gani, mambo itakuwa namna gani katika siku ile, ni mambo gani itatokea, itaonekana. Kaa hapo na naamini ya kwamba Mungu ataonekana. Hii serikali Mungu aisaidie sana. Mimi nilikwambia nimekuwa kwa serikali zote, ya yule ambaye anaitwa Kenyatta ndio sijakuwa, maana alikufa 1978 nikiwa kijana ka miaka kadhaa. Kwa hivyo wakati huo sikuweza kumuona mwenyewe, lakini hizo zingine zote za Moi, Kibaki, Uhuru na kule ambaye ako sasa hivi, zote ninaingia nikasiona. Lakini hii serikali ambaye iko sasa hivi, kitu ambaye kinanisumbua kwayo ni kitu kimoja tu, maafa ambaye inaonekana kila wakati. Na ile maafa ambaye inaonekana si wa mtu na rafiki wanauana, si mtu na ndugu wanauana, si makamba na kamba ne wanainukiana. Just imagine, ni serikali, mtu ambaye amepewa kiapo kulinda na kukaa katikati ya watu, inaonekana maafa kwa mikono yake. Jambo hili ni jambo la mshangao sana, especially mimi nikisema kama mtumishi wa Bwana, ni kwa sababu ni kitu ambacho kinionekana si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema namna gani? Hii serikali I think inahitaji Mungu aisaidie sana, kwa maana haiwezekani yule polisi anafaa kunilinda na kukulinda wewe, yeye ndiye anaua. Hiyo ni kitu kinyume kabisa. Na wakati ambaye inatendeka hiyo, I think mimi sijasikia kwamba kukiwa kuna jambo linetendeka ama linefanywa kwa sababu ya yule aliyefanya hivyo. Kwa hivyo naomba Mungu asaidie serikali ambaye tuko ndani yake, maana tuweze kusema ya kwamba tuliichagua ikiwa mbaya. Kama ingelikuwa mbaya wakati ule hatungeichagua, lakini tuliichagua ili ifanye kazi kama vile Mungu anaipatia. Lakini ukiangalia sasa hivi ni kama kila mmoja yualia, ni kama kila mmoja yuwaomboleza. Kwa sababu ya nini? Wamama kwa maruninga kazi yao ni kupiga kelele, huyu aliua, polisi aliua, polisi alifanya, polisi alifanya. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba sisi ambaye tunaitwa katika Bwana tutazidi kuiombea na kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka kuongea juu ya unabii wa 2027, lakini nikiongea unabii wa 2027 ningetaka kusoma andiko. Na ninaposoma andiko najua hapo ndipo utakapojua Mungu atajuaje mtu anaweza kuchaguliwa. Hebu tuangalie katika kitabu kile. Huu ulikuwa unabii wa Samueli kwa mtu ambaye anaitwa nani? Kwa mtu ambaye anaitwa Samueli, kwa mtu ambaye anaitwa Sauli. Huyu ni unabii wa nani? Wa Sauli kwa Samueli. Bible inasema hivi katika kitabu kile cha Wafalme, sorry. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa kwanza. Tutaenda mpaka 3, Mungu atatusaidia tuendelee. Nataka kuongea juu ya nini? Ishara. Na wakati ambapo tunasema kuna ishara inaonekana, sisi kama manabii tuaminini wapendwa. Maana haiwezi ikawa tunaona na sio hivyo. Tunaona kile ambacho kimepangwa na Mungu kuwa kitatokea. Mtu mmoja aliniuliza, Apostle, unajuaje mambo haya? Nikamwambia kwamba najua kwa sababu niko katika laini ya Bwana. Na lazima nitasikia vile Mungu anavyosema. Bible inasema ya kwamba wengine wanajaliwa kuona wasifahamu, wasikie wasioelewa, wasikie na wakose kufahamu, waone na waoni. Lakini Bible, Yesu akasema, lakini kuna wengine wanajaliwa kusikia na kuelewa.
Kutazama na kuona kile wanachokiona. Kwa hivyo kama macho ya nchi na mtu ambaye anaitwa kwa kusudi ya Jehova, na kama mtumishi wa Bwana ambaye nimemwagiwa mafuta kama sauti ya nchi hii na muopesi katika nchi na mutakii nchi mema. Hebu sikiza vile Biblia inavyosema. Hebu angalia maandiko. Huyu ni Sauli ambaye Mungu amemuongeleza juu ya kuwa atakuwa. Na haya ndiyo maneno Mungu anasema kwa Sauli. Hebu angalia katika Samueli wa kwanza na sura yake ni ya 10 na mstari wake ni wangapi? Ni wa kwanza. Tutaenda mpaka 3 na Mungu atatubariki sana. Ndipo Samueli akatoa kishupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akamubusu akasema, je, Bwana hakukuita? Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Ndivyo ndivyo Samueli anasema, je, Bwana hakukufanya mfalme? Hakukutia mafuta today ili uwe msauli na kiongozi katika nyumba ya Israeli? Bible inaendelea kusema ya kwamba Bible inaendelea kusema ya kwamba mkuu juu ya Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii ndiyo ishara kwako, kwa kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Hii ndiyo ishara. Kwa hivyo mafuta inaongea juu ya ishara. Wakati tunapoambiwa kujeni, endeni kwa watumishi mtiwe mafuta, badala ya kwenda kwa waganga muende kwa watumishi. Ni kwa sababu ya nini? Katika Bwana kuna ishara zinaonekana kwetu, na bila kuwa na hiyo ishara huenda ikawa mtazamaji hautaelewa kama Mungu anekuchagua. Mstari wake ni wa pili. Biblia inaendelea kusema ya kwamba utakapoondoka kwangu leo, sikiza ishara ile ambaye aliambiwa, utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin uko Sereza, nao watakuambia punda hao walikwenda sorry. Nao watakuambia punda hao walikwenda uliyokwenda kutafuta wamewekwa, wameonekana, na tazama baba yako ameacha kufikiria habari za punda, anafikiria habari zenyu, akisema nitafanya nini kwa ajili ya mwanangu? Hii kwa sababu najua ni simu hii mara nyingi huwa inapigwa, ndio unaona ya kwamba wakati mwingine huwa na sasa hata ukizima mwingine anaendelea tu kupiga. Mstari wa 3 unasema ya kwamba kisa utakwenda mbele kutoka hapo. Sasa napewa masauli vile itakuwa. Utakwenda mbele kutoka hapo kufika kwa Muamori wa Toba na Toba ama hiyo. Na hapo watu watatu watakutana nawe. Wanao kwenda kumwendea Mungu uko Betheli. Mmoja anesukua wanabusi watatu, na mwingine amesukua mikate mitatu, na mwingine wanesukua kiriba cha divei. Anaambiwa utatoka hapa leo, ishara za kwamba Mungu anekutia mafuta, ishara yenyewe ndio hii. Kitu ya kwanza utakutana na wanaume watatu. Mwanaume wa kwanza anebeba bunda, anebeba bwana busi watatu. Wa pili anebeba kiriba ya divei, na watatu anebeba mikate mitatu. Hao wanaume wawili utakutana na wao karibu na kaburi la Raheli. Hapo ndipo wewe sasa Samueli, wewe sasa Sauli, utaelewa ya kwamba Mungu anekutia mafuta utokae kwangu siku ya leo.
Sauli akaondoka akaenda. Alipofika, kama vile mtumishi wa Bwana alisema, ilitendeka hivyo hivyo. Kwa sababu ya nini? Mtumishi wa Bwana hakuongea kwa kubatiza. Mtumishi wa Bwana aliongea kwa uhakika. Ni kwa sababu ya nini? Mahali pana sauti ya Bwana lazima pataonekana tofauti ya maneno ya mtumishi wa Bwana pamoja na watumishi wake. Mahali kuna sauti ya Bwana kuna tofauti ya yale inayoonekana kawaida na kuna tofauti ya yale inayoonekana isiyo ya kawaida. Kwa hivyo mtazamaji, niko na imani kuna kitu Mungu ambaye nataka kukisema siku ya leo. Kwa nini nataka kusema hii? Nataka kusema hii na ili nipate kujulisha kanisa na watumishi wa Bwana ya kwamba kuna jambo linaonekana katika mbingu ya kiroho, na lile linaonekana ndio ambalo ninalotaka kukuoneza na kukuambia siku ya leo kwa sababu ya 2027. Na Mungu hawezi akafanya mambo pasipokuwa na dalili inayoonekana. Hivi ndivyo inakuwaga mara nyingi. Mungu hajawaifanya kitu na akose kuonesa mifano, na akose kuonesa kusudi, na akose kuonesa yale yatakayetendeka kwa sababu yake. Hivi ndivyo naambiaga wapendwa, hata katika mambo ya kawaida tu. Oh my God, mambo ya kawaida tu, lazima Mungu ataonesa sign. Ninafanyaje? Nitatendaje? Kama wakati kama huu, nakumbuka mwaka uliopita Mungu aliongea akasema mvua wa pale mwezi wa 6 na kwenda mpaka Disemba, na kwenda pale mwezi wa 7 hautakuwa mkubwa, lakini kuna mvua unangojewa kutoka hapo mwezi wa 10. Ile Mungu aliongea mwaka ukianza. Ni kwa sababu Mungu hafanyi kitu bila kuwa anakionyesha kwa watu wake. Kwa hivyo nawe ulio hapo na ambaye uko tayari kusikia vile Mungu anavyosema, kwa sababu yanaapa mbele tunaenda, kaa tayari na ili upate kufuatilia maneno haya mtumishi wa Bwana anayasemaga ni ya kweli ama ni yake mwenyewe anayasema. Na niko na imani nitapewa tumaji katika kusudi kanisa, in the name of Jesus. Hebu sikiza. Oh, makari makatara boshia. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba kuelewa. Sauli akaambiwa, leo ukitoka hapa utakutana na wanaume wasukuae mikate wakienda katika kumwabudu Bwana. Hata uteremka chini katika mstari wa 10, katika mstari wake na wa 5 na wa 6 na kule, Bible inasema ya kwamba roho ya Mungu itakuja juu yake. Akapewa mpaka ishara nyingine. Wacha tusome hapo na ili useme apostle anasema yake. Mstari wa 6 Bible inasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Okay. Mstari wa 6 inaonyesha ya kwamba mtu ambaye anaitwa Samueli aliendelea kuambia Sauli yale itakayotokea baada ya kuwa yeye anekutana na wale wazee watatu. Hebu sikiza vile Bible inavyosema. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi ishara hizo zitakutokea. Umakaraboshia. Basi ishara hizo zitakutokea ili ufahamu ya kuwa wewe unachaguliwa. Jambo la kwanza, mtakaposalimiana na wao na mwanze kuongea, Roho wa Mungu atashuka juu yako mtakapofika katika nyumba ya Mungu, na wewe utatabiri pamoja na wao. Kuna kitu ambacho kinanishangaza sana. Huyu jamaa Sauli, I think hata alikuwa haendi kanisa, hata hajui mambo ya Mungu, lakini akaambiwa ishara itakayekuwa juu yako ili uelewe ya kwamba unachaguliwa katika Israeli na uondoe madauti yote ni hii. Mkisasalimiana na wao na kuandamana na wao, ndani yako katika maisha yako utapokea roho ya kiunabii, na wewe utatabiri kama vile wanatakavyokuwa wakitabiri. Kwa hivyo ondoka, enenda Sauli, ukafanye kama vile nikuambia. Sauli alienda akakutana na hiyo jamaa, na Bible inasema ukiendelea na huko mbele ati ya kwamba Sauli alitoa unabii, aliongea kama manabii walivyokuwa wanaongea. Akatoa unabii kama vile manabii walitoa unabii. Akanena sauti ya Bwana kama vile manabii walitoa sauti ya nani? Ya Jehova. Ni kwa sababu ya nini? Hiyo ndio ilikuwa ishara ya kuwa Mungu anemchagua kuwa mfalme katika nchi ya Misri, katika nchi ya Israeli, kwa sababu Mungu anemchagua kuwa yeye ni mkubwa.
Hebu niseme hivi, ishara zinaonekanaga. Hakuna mtu Mungu anawahi chagua kuwa na ikawa ishara haijaonekana. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nikiwa na mwaka mmoja, hiyo ni historia ya mama yangu 1970. Hiyo ni historia ya mama yangu juu yangu. Nataka kukupatia saa ili uone ya kwamba ishara huwa Mungu hawezi fanya kitu bila kuonesha ishara. Mama yangu alikuwa ananipatia historia nikiwa na mwaka mmoja. Kulikuja mtu wa Mungu ambaye alikuwa mtu wa kutoka mbele. Akakuja akasimama kwa boma. Akasema ametumwa na Mungu kuja kuteua mtumishi wa Mungu katika boma hiyo. Mama yangu akisema, alikuwa anasema watoto wao wakati huo walikuwa wadogo sana. Mimi nilikuwa mdogo, kulikuwa na mwingine, mimi nilikuwa ni mdogo, kwa hivyo mama already alikuwa na watoto wanne. Haya, na ule baba mkubwa pia alikuwa anasema alikuwa na watoto wanane. Wakubwa kubwa, unakumbuka vile watu walikuwa wanazaa watoto wakiwa wanafuatana. Baba hiyo mwingine naye pia alikuwa na watoto watatu. Na huyo mwingine pia alikuwa na watoto, maana baba yangu alikuwa wanne. Kwa hivyo hati alikuwa anasema na wake pia, naye guka pia alikuwa na wake wawili. Kwa hivyo baadaye wengine pia kulikuwa na watoto ambaye pia walikuwepo wa vijana. Alikuwa anasema ya kwamba mtoto tulikuja hapo nje wakati ule mtumishi wa Mungu alisema kuna mtoto Mungu anemtuma kudedicate hapo. Wakatokea watoto zaidi ya 30. Na mama yangu alisema ya kwamba nikiwa na mwaka mmoja, nikitoto tukiwa pale, huyo mtu wa Mungu akasema na ni aka, na aka ni mimi sasa. Akasema huyu ndiye atakuwa mtu wa Mungu na atakuwa mtu mkubwa sana katika injili. Mimi sikujua, nilikuwa mdogo. Na akasema akakaribishwa, mamu alipoulizwa ni nani akasema ni wake. Akamuombea. Alipomuombea yule mtu wa Mungu, mama yangu akasema, alikuwa anasema ya kwamba akawauliza kama akae kidogo awapikie. Akasema hapana. Wakamwambia we kaa basi tukutafutie kitu tukubebee tukuwekee kwa stage. Akasema sawa. Akasimama akaleta mahindi na maragwe na nini, wakabeba wakampelekea kwa stage. Na wakati walipopeleka kwa stage, mama alikuwa anasema wakati huo yeye akaenda. Na kutoka wakati alienda, alienda na mpaka leo hajawahi onekana. Mimi nikakuwa nikiwa mtu mkubwa hivi, mama yangu ananiambia, oh, kuna mtu wa Mungu alikuja hapa akaweka mikono juu yako akasema wewe ni nabii wa Mungu, mambo kama hiyo. Mimi nikaishi. Na tena nikiwa kwa boma niliona maisha ya wasista zangu zote, by the way. Niliona ule mkubwa vile maisha yake itakuwa. Na nikuoneswa naoneswa kwa ndoto nikiwa ninelala. Alafu nikaona ule mwingine, nikaona ule brother yangu pia, nikaona pia mama yangu, tena nikaona mama yangu, na naongea juu ya 1990s. Nikaona mama yangu akiwa mama mzee sana. Na mpaka leo mama yangu ako na zaidi ya 90. Hebu sikiza niseme hii ya kwamba ishara kumbe ilionekana kuwa kutakuwa na mtu katika boma ya baba yangu ambaye atakuwa mkubwa na ambaye atakuwa mhubiri. Mimi wakati nilikuwa mtu mkubwa nikavuta mabangi, nikawa miraa, vitu kama hiyo. Ninawahi kuwa mkora kwa wiki moja, ninawahi kuwa makanga, ninawahi kuwa mtu wa kuchoma mahindi, ninawahi kuwa mtu wa kuenda na maroli, wa kuenda kupeleka mchanga na wapi na nini. Ninawahi andikwa kwa hoteli, nikaweka marimari, nikaenda hivi, na mpaka wakati nilikuja nikaokoka. Kwa maana baada ya kuokoka hakuna kazi nilifanya ingine. Kumbe Mungu alikuwa ile ishara yake, hata kama ilikaa after 37, 36 years. No, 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 no. Naongea juu ya kuokoka. Nikiokoka nilikuwa na 27 years. Kwa hivyo nikaoa nikiwa na 33 years. Na nikaanza kanisa nikiwa na 31. Kwa hivyo after 31 years ndio ile sauti ilikuja ikabibitika. Kwa sababu ya nini? Ishara za Mungu zilionesa. Mungu alionesa ishara, huyu atakuwa nini katika maishani. Kwa hivyo hata ukinikataa, mimi sina shida na hiyo. Niko na historia kutoka kwa familia. Na familia yetu haikuwa na manabii. Familia yetu haikuwa na mapastors. Familia yetu haikuwa na watumishi. Lakini kulimwagwa mmoja mafuta. Na sasa hivi kuna watumishi wengi sana katika jamii niliyetoka. Nasema nini, Church of God? Ishara zinaonekanaga kwa yule ambaye anakuja kuwa kile ambaye Mungu anekipanga katika jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alionekana miaka 400 na Isaia, Akakuja akazaliwa baada ya 400 years. Unasemaje mtazamaji? Samueli alionekana akiwa mtumishi, akiwa mtoto, na tena Mungu akaanza kumtumia akiwa mtoto. Ni kwa sababu Mungu lazima ataonesha ishara yake kabla. Mimi president ambaye yuko saa hizi, ambaye anaitwa President Ruto, nilimuona 2018 baada ya wao wakiwa na Uhuru kurudi kwa kiti 2017. Ndiye Mungu alinifichulia nikasema ya kwamba kule atakuwa president wa 2020, 2022 ndiye huyu, na nikamsema na nikasema mpaka sinda zake, na nikaenda Mungu akiniongeleza akisema, na ikaenda hivyo. Hata saa hii vile unasikia nikisema juu ya ishara, kuna ishara zinaonekana. Nafuata ishara hizi my friend, kwa maana ishara hii ndiyo itakayetupatia president 2027. Na mambo mengine niliwaambia na yaongea kabla ya hajatimia, na ili yakitimia mseme ilitendeka. Nilipoongea kule Ol Kalou, watu walingojea sana na wakaweka masikio yao kama mabawa wasikize waone kama itaweza kutendeka. Wakati ilipotendeka wakaniambia, na apostle, ni kama uliona. Nilisema namna gani? Hata ukienda kwa YouTube yangu hii, nilisema ya kwamba yule atakayeshinda atamuacha yule ambaye ako nyuma yake na kura nyingi sana. Na nikasema ni nani, ni chama gani nimekiona kina shida. Hata 2027 hiyo chama ambaye kitakayeshinda nimekiona na kitageuka, hata kama itakuwa ni kama inataka kutengeneza, inaitwa coalition, I think inaitwa hivyo. Hii haitabadilika, itaenda ikiwa vile iko. Kwa sababu unaona kama Jubilee kuna wakati ilikuwa Naki Kenya ilikuwa inaenda hivyo, lakini unakuta ya kwamba hii itakuwa hivyo, na Mungu amefichua na akaonesa ya kwamba yale itakayotokea 2027. Ebu kaa hapo sasa nikuambie yale ambayo inaenda kutokea pale mbele 2027. Jambo la kwanza, rais wa 2027, angalia mambo matatu hawa. Na ukiangalia haya mambo matatu haya, ebu elewa president wa 2027 ndiye huyo. Na ninasema hii kabla ijatimia. Na nataka nisikwe vizuri, nasema hii kabla ijaonekana. Na ili ikikuja ionekane, wapendwa, waweze kusema na mtu wa Mungu akayaona na akayatazama. Kuna wakati Mungu Elisha alimwambia yule ambaye aliyoitwa Hazaeli, akamwambia nimekuona ukiwa mfalme na mambo ambayo niliona uniyatenda ndio haya. Akamweleza, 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 akamweleza. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Kabla ya Sauli afike mbele ya Samueli, Mungu alimfichulia kwanza Samueli. Akamwambia yule anayekuja kwako kesho atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mwagie mafuta ndiye huyo. Mtu aseme amina. Hata wakati wa kumwagiwa mafuta na Daudi vile vile Samueli aliambiwa, utaenda kwa nyumba ya Jesse, wewe simama tu. Mafuta uliyobeba utamwamina kwa kila mtoto wa Jesse. Yule mafuta itamwagika kwake, jua ni yeye Mungu anasagua. Hebu niulize, kwa nini vijana wake Sauli, Jesse si wangepigana sana na kile Mungu anasagua? Amba wangeambia Samueli, wewe Samueli geuza, Eliabu anetosa. Eliabu anetosa, Sama anetosa. Eliabu ni mrefu wa kimo, ni munene, akivaa nguo ya kimanajezi anakaa kama Sauli. Kwa hivyo huyu ndiye anavaa. Lakini Bible inasema mafuta haikumwagika kwa yoyote yule, ilimwagika kwa yule mdogo zaidi, yule ambaye alionekana ni kama mtu ambaye si wa maana, yule aliitwa takataka na vijana wa Jesse. Huyo mafuta ndio ilimwagika kwake. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anaongeaga, anaongea anatuambia hivi ndivyo nimefanya. Na kumbuka Mungu anaweza kuchagua mtu mbaya na akijua ni mbaya, na si kwa sababu anapembelezwa na watu, ni kwa sababu wakati huo huyo ndiye anavaa asimame. Tena Mungu arudi ageuke aweke mwingine, na ni yeye tu Mungu, kwa maana Mungu ni yule jana, leo na hata na milele. Mambo matatu angalia kwa president wa 2027. Jambo la kwanza nataka uangalie hapo na uandike mahali hivi kwa kitabu, maana ikitokea hiyo jua ya kwamba huyo ndiye. Kwa maana watu waliniuliza ni nani president 2027. Wengi waliniuliza ni nani president 2027. Wale mlioniuliza president ni nani 2027, angalia mambo haya katika mbele yake.
Jambo la kwanza, atashikwa kwa sababu ya kuingiliwa. Namba 2, sikiza vizuri. Namba 2, kwake nyumbani kutaingiwa kwa njia ya kunatafutwa silaha, masilaha, kwa maana itakuwa ikisemekana anahifadhi silaha kwa sababu ya 2027. Namba 2, Gen Z itaingia upande wake, yani Gen Z watamuunga mkono kwa njia kubwa. Namba 3, kanisa itakuwa upande wake na itaonekana kama kanisa inapendelea. Namba 4, nataka ushike vizuri. Namba 4, wengi watakuwa wanaongea na kusema kwa sababu yake, na hebu nikuambie, atapewa kibali. Nasema hivi, atakubarika, na si kwa sababu yake mwenyewe, ni kwa sababu ya aliye juu. Ataonekana kama aliyekubarika kwa njia kubwa sana, bila kuwa anasema kitu yoyote. Na pale mwisho kabisa 2027 wengi watakuja waungane na yeye, ni kwa sababu hivyo ndivyo Mungu atakuwa anesagua kwa sababu yake. Number 5, mikutano yake itapingwa sana. Mikutano yake itakuwa na vita sana. Ore karabashinderia. Number 6, utakuta ya kwamba wale ambaye watakaye unganika na yeye watajitoa mpaka kufa. Unawahi ona mtu, kuna mtu ambaye anaweka bunduki hivi, lakini mbele yake yule ambaye anataka kusutiwa, mwingine anasema nataka unipige risasi, lakini wachane na huyu. Hivi ndivyo itakavyokuwa kwa yule ambaye Mungu anesagua 2027. Wacha niongee juu ya mwongozo ya yale mambo itakuwa ikionekana. Opposition itapata watu wengi sana wakitoka upande wa serikali. Number 3, hebu angalia vizuri sana. Hii mvua inasemekana inakuja kunyesha Kenya, na inasemekana mwezi wa 11, mwezi wa 10 hadi 11 na Disemba. Vile inavyotabiriwa na kuonekana haitakuwa kubwa vile inasemwa. Itakuwa mvua unakaa kama mvua wa wakati wa mavuno. Lakini kuna sehemu zingine kutakuwa na tumashida shida kwa sababu ya tumafuriko, lakini sio ile mafuriko makubwa ilikuwa inasemekana itakuwa katika nchini. Hii ni sauti ya Bwana. Naambia mwenzako na mwenzako asiogope sana sana, ni kwa sababu kuna mambo Mungu anatenda. Na 2027 kutakuwa na utekaji nyara usio na thamani ama usio na maana, ni kwa sababu wengi watashikwa na kuwekwa ndani bila halali ama bila sababu. Na wakati huo kutakuwa na vita vita zitakavyokuwa zikiinuka upande na upande kwa sababu ya siasa ya 2027. Mungu akubariki na utendewe mema na Kristo in the name of Jesus. Wacha nikuombee na ili upate kubarikiwa na kuweza kuinuliwa na Jehova Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo. Namlete mtazamaji wangu saa hii nikimwombea roho wa rehema na baraka ukasuke na ukaonekane today in the name of Jesus. Nikiharibu kila kasi yote ya setani na maroho na mapepo na masetani na Mwokozi Baba yangu, nikiamini the name of Father, neema yako na kibali chako Jehova kinaenda kusuka na kuweza kufanya kazi katika jina lako my Father. Asante Mungu kwa sababu ya wapendwa hawa. Asante Mungu kwa sababu ya kile unaotenda. Nimepeana muongozo my Father, nikapatiana yale mambo Mungu itakayoonekana kwa yule president wa 2027 ambaye Mungu ulioniongea habari zake my Father. Nipo na imani saa hii mkono wa neema baraka unaenda kusuka na kuonekana in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu ya kile unaenda ukitenda na kukifanya kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya watazamaji wangu, katika jina la Yesu Kristo. Aliye mgonjwa naomba kupona, aliyeinukiwa akaibiwa.
Vitu zake, naomba Yesu kurejeshewa chochote Bwana kiliondoka kwa huyu mtoto, naomba kikarejee in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu ya kile unaenda kukifanya na kukidhihirisha kwa huyu mpendwa, my Father. Asante Mungu kwa maana waenda kuondoa madeni, waenda kuondoa maroho na mapepo na masetani walioinuka kinyume na wateule katika jina la Yesu. Asante Baba Mungu wa majeshi kwa sababu ya yote uyatendaye na kuyafanya na kuweza kuidhihirisha katika watu wako, my Father. Pokea sifa, pokea heshima, maana Mwokozi na Baba yangu unetenda na ukaonekana. In Jesus mighty Father. Nimeona mambo katika mbingu yangu ya kiroho. Uramakataria. Namuona mtu hapa ambaye anasumbuliwa na loan, na ni loan la bank linamsumbua sana. Sikiza vile Bwana asemavyo. Hiyo loan ulio nayo inakusumbua, Mungu atakupigania kwa hiyo loan in the name of Jesus. A prophetic the power and the Holy Ghost. Nahisi ya kwamba ninapotazama hivi katika macho, kuna mtu ambaye katika runinga hii mume wake aliondoka kwa nyumba yake na akaenda akasukuliwa na mwingine, yani anakaa ni kama ni kahaba. Nasikia Roho Bwana akisema siku ya leo, mume wako atarudi kwa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Na ukisaidika na Mungu akusaidie, toa dhabihu ya urejesho, maana yeye akuondoka vizuri, aliondoka maana kuna kitu kilifanywa kinyume na yeye, kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaona mtu mwingine katika runinga hii ya kwamba ambaye kuna roho ambaye imemkamata ya kumfilisisha, ya kwamba hakuna kitu anashika kinasimama kwa mikono yake, maana setani kazi yake ni kumfagilia kila kitu kinemkaribia. Nasikia Roho Bwana hii spirit ya inayoenda mpaka kwa watoto wako, lakini nasikia Roho Bwana akisema Mungu atakupigania na ataanza kuinua mtoto wako mmoja kumfanya tajiri ili ainue wengine kwa jina la Yesu Kristo. Namuona mzee mmoja hapa na huyu mama hawajui, yani aelewi kwake kuna kiongozi katika serikalini. Nasikia Roho Bwana akiniambia, oh my God, Rabosha, kuna wamama watano nasikia ndani yangu, mama mmoja ni kijana ambaye anataka asimame kwa kiti, mwingine ni msichana, na mwingine pia ni msichana, na mwingine pia ni mama anataka pia kijana yake na anaona ni kama haitawezekana, na mwingine mpaka anahifadhia pesa milioni 1 kwa sababu ya mtoto wake, kwa sababu ya hii mambo ya siasa 2027. Hawa watano na wanauliza kama itawezekana juu ya kuingia kwa zile viti katika serikalini. Mmoja anapigania MCA, mwingine ni human labor, mwingine pia anataka kitu kia ubunge, na mwingine ni huyu alikuwa anesimama kwa kiti kia kansula akatoka, na sasa anataka kiti kia mbunge, na mwingine anataka kitu kia MCA. Hawa watu wote ambao nawaona hapa saa hii kwa njia ya prophetic the power and the Holy Ghost, nasikia Mungu akiniambia mmoja tu peke yake ndiye ataanguka kwa kile kiti atakuwa akikipigania, lakini hata kama ataanguka tena arudi pia baada ya election 2027, arudi pia kwa serikali. Kwa hivyo pokea hiyo neema in the name of Jesus. Kuna mwingine pia nimeona ni shida ya magonjwa ya kansa, na anaenda akaambiwa ako stage 2, na akaambiwa hii yake, na akaogopeswa sana. Na nikimwangalia saa hii anaiangalia hii video ya Apostle Muriithi Unabii akiwa kwa kitanda yake kia room ya ndani, na alienda kaambiwa ugonjwa wake si ugonjwa wa kupona. Wewe, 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 hiyo ni roho iliinuka kinyume na wewe. Hiyo pepo iliyoinuka ikakwambia utakufa kwa hiyo ugonjwa, ni sauti ya setani ilipita. Mambo matatu. Mtu wa kwanza anaweza kufanya uangamie kwa haraka ni wakili. Mtu wa pili, mtu anaweza kufanya uangamie kwa haraka daktari.
Mtu wa tatu anaweza kufanya uangamie kwa haraka nabii. Kwa hivyo hao watu watatu wakatae tena, enda kwa mchungaji akuombee, na hiyo roho uliyeambiwa itakuangamia au kuvi. Pokea neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Wacha Mungu akubariki na kutendee mema in the name of Jesus. Nasikia Mungu akiniongoza kusema ya kwamba nasikia kwenda katika TV, hata kama ni ya Inooro, niambie watu tuombee Kenya. Wewe Njenga wewe na wewe Delito wewe, naomba Mungu mkaniite hapo, niambie Kenya mzima tuombee nchi, na kwa kusema hili niko na imani Mungu ataiokoa nchi yetu kwa njia kubwa in the name of Jesus.